Mimi kama mama mke wa askofu, lakini pia kwa nafikiri na kama kanisa ni mshauri, ninapenda tu kuwasihi wamama wenzangu katika mwezi huu wa 9 tunalo kongamano la wanawake katika dayosisi, na tunapaswa kushiriki kila mmoja, na tukimwomba Mungu atupe hamasa ya kuhudhuria kongamano hilo. Litakuwa Shinyanga mjini, makao makuu ya ofisi yetu ya dayosisi, itafanyika hapo. Kwa hiyo ninaomba kina mama wote tufahamu hili, lakini pia tujitoe kufanya, lakini kuna mambo ya kutekeleza, kuna michango ambayo tumepewa kila kanisa au kwenye jimbo, pastorate mpaka local church, michango ambayo tunaweza tujitoe kuwezesha kongamano hilo. Lakini pia utakuwa na changizo kwa ajili ya kujenga jengo la uchumi kidayosisi wa wanawake ili kuboresha na kuwezesha uchumi wa idara kama dayosisi. Kwa hiyo tunao kongamano hilo, tuombee. Naomba kila mtu wito kwamba kila mama aweke mzigo wa kumwomba Mungu ili atufanikishe, maana ni kazi ya Mungu.
Ya Wakristo wengi wamepoa katika kumtumikia Bwana katika pamoja na mali zao wamepoa. Lakini Baba Askofu, tunashukuru kwa namna nyingine ambavyo wameweza kuzungumza namna ya kumtolea Bwana, kutumika pamoja na mali zao, na tunawiwa kwamba neno hili litakuwa ni chachu katika Wakristo wetu katika pastoreti yetu.
Uzalishaji ya kikundi cha Bulyanhulu Town Choir ameweka jiwe la msingi. Kwa ni jambo pia ambalo lenyewe tumefaidika kwa ujio wake. Nitoe wito tu kwa washirika wanawake wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania, hususan wanawake wa pastoreti ya Kakola. Ninawahimiza na kuwapa wito mkubwa tunapopata taarifa ya kwamba kuna mgeni ambaye ni mgeni ametoka katika ofisi ya makao makuu ya kanisa au katika dayosisi zetu, tujitahidi kuhudhuria, kwa sababu anakuwa amebeba maono mengi kwa ajili ya kanisa. Wale ambao tumehudhuria tumejifunza na tumepokea.
Wenye kubusti kazi ya Mungu, pia wenye kuweza kuyabusti haya makundi ya kwaya, kuyashika mkono kwa sehemu ambayo tuweze kufika na tuweze kutangaza neno la Mungu. Ni kama nilivyosoma na ule mstari wa Luka 24 na ule mstari wa 47 hadi 48 inavyojieleza. Mpendo, unaweza ukaenda kusoma pale na utaelewa kwamba malengo ni nini. Ukiusoma huo mstari, nafikiri utajua ni nini malengo ya kwaya na ni nini malengo ya viongozi. Lakini niombe wito kwa wale wanaoniangalia na kutazama na kufuatilia hii chaneli yetu hii, kwamba pengine ukaona kwamba iko nafasi wewe Mungu amekujalia sadaka yako unaweza ukawekeza kwenye kikundi cha kwaya AIC Majengo, ukaja ukafanya jambo kwa ajili tukapata hata jambo la kuweza kumtolea Mungu, hata tukaweze kuweza kumhubiri Mungu kwa nafasi hii.
Tumejisikia amani kama kanisa la Maranatha. Hapo awali tulikuwa tunaitwa Majengo, na baada ya ujio wa Baba Askofu kwa ajili ya kuweka mawe ya msingi katika nyumba ya kuabudia na nyumba ya utumishi, na tukabadilishiwa jina jipya ambalo ni Maranatha. Ujio wake ulikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 2024. Kweli jina hili tumelipokea kwa amani, maana ya Maranatha ni Yesu atarudi tena. Hivyo ndugu mwandishi wa habari, ninakushukuru pia kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya matukio haya. Tuko pamoja kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, na Bwana wa mbinguni akubariki. Naweza nikasema kwamba majengo mengi kweli yanaanzishwa hayakamiliki, ni kwa sababu tu ya miundombinu, ni kwa ajili ya waumini ambao naweza nikasema kwamba waumini wetu ambao ndo wanaowezesha uchangiaji wa michango kwa ajili ya ujenzi au uendelezaji wa nyumba za kuabudia, kwamba umekuwa ni hafifu. Watu wanajaa kanisani, lakini pia wanahamahama kutokana na hali ya miundombinu, kwamba ni tuko katika mazingira ya machimbo. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana umaliziaji au uanzishaji wa majengo, ni kwa sababu hiyo.
So it has just give us a motivation as leaders to know that we have great cooperation. Therefore, for this way, we just ensure him that for everything that has been announced to us, asked for implementation.
For sure, we know that with the Almighty God and His help, we know that we are going to facilitate everything that will be required to be implemented through our pastorate.
Tunazo changamoto kweli nyingi katika uimbaji au katika utumishi wa uimbaji, hasa mapungufu ya vyombo vya kumtumikia Bwana. Tunaalika wahisani mbalimbali pia ambao wana wito wa kumtumikia Mungu waje watushike mkono kwa ajili ya utumishi wetu tulio nao. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kazi yake njema, tupo tunaendelea kumtumikia Mungu hapo Majengo. Ni kweli zipo changamoto nyingi ambazo zinasababisha makundi ya kwaya yasiendelee au yasiwe na miradi, lakini kama vikundi vya kwaya iko sababu ya kubuni miradi mbalimbali ambayo itawezesha kundi kuendelea au kuanzisha mambo ya kusababisha kuwezesha utumishi wao. Lakini pia hatuchoki hata kuwaalika watu mbalimbali, wahisani mbalimbali ambao wanaweza wakatushika mkono kwa ajili ya kuanzisha miradi ambapo kwamba kwaya ikipata mradi itaweza kujiendesha yenyewe.
Nimejifunza kitu kubwa kabisa, nimejifunza kutoa, utoaji. Nimejifunza sana kutoa kwa moyo wa kupenda, sio moyo wa kulazimishwa.